Mambo vipi?
Poa bro.
Uko sawa?
Niko fit kabisa.
Michezo minne ya mwanzo ya Manchester United ya ushindani iliyocheza imepoteza mechi dhidi ya Arsenal, alafu aibu zaidi imepoteza mechi dhidi ya Grimsby. Unajisikiaje kama shabiki wa Manchester United?
Kwenye kupoteza kwenye kile kitimu kile. Hiyo lazima inakaa vibaya, lakini kwa sababu tu ya ukubwa wa Manchester ndo maana inakaa vibaya, lakini kupoteza timu yote inaweza kupoteza wakati wote, ndio maana inaitwa competition, maana yake lazima tugombaniane, mwisho wa siku apatikane mshindi. So kwa sababu ni Manchester ndo maana inakaa vibaya, alafu then ukiangalia umepoteza kwa penalty huko. Kwa hiyo hiyo kikweli inatuuma, ila tunaassume timu yetu bado ipo kwenye progress.
Sasa tuzungumze mambo machache sana leo kuhusiana na Manchester United. Jambo la kwanza nataka tuzungumze, una deni lolote kwa Bryan Mbeumo na Matheus Cunha, sajili mpya hizi mbili?
Nitakuwa muongo. Mbeumo hela karudisha.
Umeridhika na hivi viwango vyao kwenye michezo mingi?
Kwa Mbeumo mimi nimeridhika tayari. Kwa Cunha nahisi ana injury saizi. Kwa hiyo amecheza mpaka kwenye mechi hiyo ya Arsenal amecheza vizuri na nini, lakini sasa bidi umpe tena game time. Lakini kwa Mbeumo mimi simdai.
Unadhani kuna sehemu ameisaidia Man United kuimprove hawa wachezaji wawili?
Ana spirit mkubwa. Ana fight sana, ana push sana. Yani ana role kama ya Bruno, ana role kama ya Amad Diallo. Yani wana ile aishi mpaka aishi, yani mpaka wewe mpaka mwisho. Hiyo wachezaji kama hao Manchester tuna muda sana tulikuwa hatuna, tulikuwa tuna Garnacho ambao yani anacheza lakini kuna namna hawi, yani unaona mchezaji mzuri lakini kuna spirit ka kupambana hana, ila Mbeumo yuko hivyo, yani anagongana anapambana.
Sawa, kwenye hiyo story nataka nimweke Benjamin Sesko kama separate matter. United imepata mshambuliaji wa kati bana. Wakina Hojlund wametolewa huko Napoli, Zirkzee amebaki lakini tunajua sio yule mshambuliaji wa kutegemea wakati. United imempata Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig ya Ujerumani. Unasemaje baba? Michezo mitatu ya mwanzo ya hukumu. Mchezo wa kwanza aliingia sabu, mchezo wa pili akaanza, mchezo wa tatu sabu tena, mechi ya Grimsby alicheza dakika zote. Wewe unamzungumziaje? Yaani kwa ulivyomtazama ukifananisha na washambuliaji wengine ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili kwenye timu nyingine.
Anajua kujiposition, anaweza kulinda mali, kitu ambacho bado kimebaki ni mara nyingi humuni akiwa na mipira kwa sababu ya mfumo wa timu unavyocheza. Bruno akipata mpira anacheza na Mbeumo pembeni, Mbeumo ana force ndani. Yani kuna namna mwalimu inabidi atengeneze mfumo ambao utamfavor striker, yani kwamba tukishacheza lazima tujue sisi tuna striker. Unajua sisi tunapocheza Manchester tunacheza tunahesabia sisi tuna winga. Yaani hatupigi hesabu ya striker. Ndio maana mpira mingi ampata kama sio ni cross basi ni papatu papatu, lakini hakuna zile pass clear labda au nini. Lakini hata hiyo michache ambayo wameipata, yani akiwa nao unaona yeye pale mbele kuna mtu, kuna utulivu na kuwepo, yani anaweza aka communicate na wenzie, lakini bado ambacho kimebaki ni kujua, yani Bruno akijua tu movement za Sesko, maana yake tukacheza naye kama ambavyo anaweza kucheza na wing, maana yake tunapata magoli mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo bado na imani naye sana, Sina shida kwenye.
Kwa jamaa bado una imani naye hauna shida. Sasa ilikuja controversy moja ya hapa Dibu, hapa Senne Lamens. Kwa kama kuna kamtego. Aston Villa wanasema nyewe mkimchukua Dibu, sisi tunaenda kumchukua Senne Lamens. Na sisi tunasema tukimchukua Senne Lamens maana yake Dibu tunamweka nje. Kwa magolikipa ambayo United inao. Unafikiri chaguzi bora ilikuwa ipi? Hii ambayo imefanyika ya kumsajili Senne Lamens ama ya kumwacha Lamens na kumsajili Dibu, au kuwasajili wote wawili alafu Bayindir pamoja na mwenzio Onana wangetakuwa watafute timu?
Wote tu mimi kwangu naona. Yaani bora tungeenda kupambana na Donnarumma na Man City huko au tungempata Martinez wa Aston Villa yule kama vile tulikuwa tumeanza naye.
Si ndio tulikuwa tumeanza naye.
Yule ilikuwa ni chaguo sahihi zaidi. Kwa sababu yule mimi nimemwangalia kwenye, so kwa sababu ni YouTube labda tunaangalia kuna vitu ambavyo magoli yanafungwa ndio yale ambayo tunakataa saa hizi ambao anafungwa Onana, ambao anafungwa ni bado makosa ni yale yale ambayo wanafanya watu tulionao na tulimchukua naye na makosa yale yale. Kwa hiyo nafikiri kupambana na Man City kumpata Donnarumma ilikuwa ni sahihi, pia kumpata Martinez ilikuwa chaguo sahihi zaidi kwa sababu Unaona kabisa quality yake kuanzia kombe la dunia, unaona kwa Aston Villa ni timu ndogo, lakini unaona ambavyo the way, lakini na makosa yake nimeona, ilikuwa mimi makosa niliyoyaona.
Kuliko Senne Lamens. Alikuwa anacheza.
Naona anafanana na makipa ambao tunaona, maana yake hatujapunguza tatizo, maybe tumelifanya limekuwa sana vile vile tulichofanya tulichokitoa nacho tunakiweka, naona vinafanana, vinakuwa vile vile.
Mbadilisha tu mtu.
Tumebadilisha tu mtu, lakini bas kanzu tu ndio imetoka hapo.
Yaani shehe ni yule yule. Kanzu tu ndo mpya. Sawa, tuweke kando mambo ya usajili ama au tuzungumzie la mwisho. We msimu unaenda mpaka dirisha dogo, una midfield Casemiro, una midfield Ugarte kwenye timu yako. Haya sio mauaji haya?
Mauaji, lakini kunaona kina nani wametukataa wale na nini.
Lakini Baleba ameshatukataa tayari, lakini nimemsikia pia kuna test alikuwa amemwomba Gallagher kwa mkopo pia.
Lakini Baleba Watu wamekataa pia.
Wamekataa pia. Kwa sasa kama wamekataa vyote, maana yake tunza ulichonacho. Tulichonacho sisi ni kwa sasa hivi ni Kobbie. Kwa hiyo kama kocha ataamua kutumia timu izunguke kwa Kobbie kwa sababu ya umri wake, pengine inaweza tukawa tumepata mtu sahihi. Lakini sasa kama kocha bado yeye anaamini kwa kina Ugarte na Casemiro, maana yake anatuchelewesha. Maana yake tunategemea tena msimu huu ukiisha, msimu unaoanza tena tuanze upya, kwa sababu Casemiro umri unaenda. Umtegemee misimu miwili mbele kivyovyote vile, yani huwezi kumtegemea misimu miwili mbele. Kama unazungusha timu kupitia Casemiro, maana yake unajiandaa kutengeneza timu tena msimu ujao.
Sahihi.
Lakini kumbe tukizunguka kupitia Kobbie, maana yake tuna imani ya kwenda misimu kadhaa mbele. Kama hivyo Man City kamtumia Rodri kwa miezi hiyo, miaka hiyo mpaka mitano imefika. Tunafika sasa hivi Rodri kampata injury, ndio mnaona kumbe Man City alikuwa gani anatumiwa Rodri, lakini muda ushaenda tayari ashachukua ubingwa na nini. Kwa hata sisi tunaweza tukafanya hivyo kwa Kobbie kwa umri wake.
Okay. Chaguo lingine ambalo linaonekana gumu sana kwa Manchester United ni lile ambalo watu walilichagua la kuiamini United imerejea kwenye nguvu zake baada ya mechi ya Arsenal. Halafu kibaya ikaja mechi nyingine United cheza vibaya sana, hovyo kabisa. Sio vitu ambavyo watu walikuwa wanategemea by the way. Ushindi dhidi ya Burnley, watu wanasema United imeshangilia kama imeshinda kombe la dunia, tena dhidi ya Burnley iliyopanda daraja. Wewe matumaini yako yakoje msimu huu kwenye msimu wa Manchester United licha ya sajili zilizofanyika?
Kwanza huyo ambaye ameshangaa kiwango cha kucheza na Arsenal, basi bado Manchester hajaifuatilia. Ukifuatilia Manchester msimu uliopita, timu kubwa iliyomfunga inaweza kuwa ni Arsenal peke yake tu, lakini zingine zote zimekutana na moto kabisa, zote zimekutana na moto zote. Kama tunaamini sisi ambavyo tu mashabiki wa Manchester tunajua timu yetu kucheza na timu kubwa, sisi huwa hatuoni kile kiwango kama ndio cha kwetu. Tunaamini pale inatumika kwa sababu ni kubwa kwa wakubwa na nini. Lakini sisi msimu uliopita tumefungwa sana na timu ndogo. Maana yake hata sasa hizi kinachoanza tumeanzia tulipoishia, maana yake tumeanza tena na nini na timu ndogo. Maana yake ugonjwa wetu umebakia pale pale, kufungwa na timu ndogo. Kwa hiyo kiwango cha Manchester na Arsenal mimi sioni kama eti ile ndio ilikuwa timu ila ile kuna kitu kinaitwa watu wanajimotivate wenyewe, yani mchezaji kwa yeye hii timu ni Arsenal, kwa bidii ni kazi. Kwa hiyo kwa maana nilitegemea sana mwalimu kama angedili sana na timu ndogo, kwa sababu timu ndogo ni nyingi kuliko kubwa.
Nicheze.
Kwa kama tutashinda kwenye timu ndogo nyingi, maana yake tunajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda. Lakini kama tutacheza kama msimu uliopita, maana yake tumkamie Arsenal, tumkamie Man City, tuje tufungwe na Luton, tufungwe na nani, maana yake tutarudi vile vile kama zamani. Kwa hiyo si labda watabadilika, kwa sababu ni mechi nne ambazo za ligi ni tatu, tumepata matokeo yote, tumefungwa, tumedraw na tumesare. Kwa hiyo maybe tu labda mbele itakavyokuwa.
Sasa tushatolewa kombe moja by the way. Yamebakia makombe mawili saizi. Baki huko FA, imebaki huko kwenye ligi. Kuna matumaini ya kombe au nafasi yoyote kwenye haya makombe mawili tunayoshiriki?
Kombe hamna. Hapa labda tunatengeneza timu, ila kombe saa hizi mimi sioni kama Manchester inaweza kucompete kupata ubingwa. Ila anachoona inaweza ikatengeneza timu ya ushindani ambapo hamna hamna.
Top 4? Top 4 pia hamna kwenye EPL.
Six tupo. Yaani kwenye usita hapa utano hapa tunaweza, ila four pagumu, four pagumu, four pagumu sana.
Bana, tuko international break hapa. Watu wanasema huu ndio ulikuwa muda sahihi wa kumwambia bana Ruben Amorim inatosha. Kocha unapendwa sawa. Hakuna kocha ambaye inawezekana ametokea toka kuondoka Sir Alex Ferguson anapendwa kama yeye. Lakini inatosha kwa sababu timu haionekani kama inacheza, ina improve. Watu wanaamini alipaswa kuondoka kwenye kipindi hiki. Wewe unaaminije?
Bado watakuwa hawajajua tatizo ni nini. Kwa sababu unavyomzungumzia Amorim kusema eti kocha ni nini. Hapa labda ambacho kinamhukumu yeye ni nafasi aliyomaliza msimu uliopita, pia labda tuseme hajanyanyua chochote. Lakini ukirudi manyuma nahisi kama sio mpita wa tano ni sita, kwanza kina Mourinho kina nani? Wote wamefukuzwa. Sasa huwezi kusema Mourinho ni mbaya kivyovyote vile, huwezi kusema.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna tu ambayo Manchester yenyewe kama yenyewe, sio kocha, yenyewe kama yenyewe. Kwa sababu hata kocha alikotoka, katoka kwenye timu ndogo sana lakini amepiga Man City kwenye UEFA. Umeona? Kwa hiyo yani unazungumzia kocha ambaye ni mzuri tu ila yupo kwenye timu ambayo pengine sio sahihi kwa wakati huu, au kuna tatizo ambalo sisi watu wa nje huku hatulijui, sisi tunaangalia mambo ya uwanjani. Kwa hiyo mimi kwa kocha bado naamini tumpe muda. Kina Klopp alipewa miaka mitatu minne. Kwa hiyo tunaweza tukampa muda.